Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana, na Mungu ametupa neema leo tujifunze, na leo tunaenda kuangalia ndoto 8 Mungu ameweka nuru ndani yako ila haujajua bado. Ndoto 8 Mungu ameweka nuru ndani yako ila bado haujajua. Kusoma kile kitabu kitakatifu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, maandiko matakatifu yanasema kwamba hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwamba kuna wakati nuru inakuwa ndani ya maisha ya mwanadamu, na ili giza likija lisimuweze huyo mwanadamu. Lakini soma kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, maandiko anasema vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema na wamtukuze Mungu wenu aliye mbinguni. Kwa hiyo unapoona ndoto hizi, basi jua Mungu ameweka nuru. Unachotakiwa ni kukubali ile kweli, yani lile neno likutakase kama kitabu cha Yohana inavyosema, ili uweze kutakasika na kuwa nuru. Sasa ndoto ya kwanza utakayoweza kuiona ni ndoto unashangaa unapenda kuona ukisoma neno la Mungu ndotoni. Ni mara ngapi unaona unasoma neno ndotoni? Maandiko anasema nanyi mtatakasika kwa hilo neno. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Yohana 6:63 anakuambia maneno yangu ni roho tena ni uzima. Lakini ndoto ya pili unajiona unapendeza sana na mwenye furaha ndotoni. Ulishawahi kuona uko vizuri, uko smart ndotoni na una furaha ndotoni? Maandiko anasema nanyi na wapeni amani, nanyi na wachieni amani. Maandiko anasema nanyi na wapeni amani, nami na wachieni amani yangu. Niwapavyo mimi si kama dunia iwapavyo. Lakini tatu ni unaona malaika wakikuongoza au wakikusaidia ndotoni. Lazima tufikie hatua tujue Mungu amewaumba malaika ili wawe msaada kwa ajili ya watakatifu. Ndio maana tunaona Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13, amini 12, lakini pia na Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 13. Tunaona kitu cha kushangaza pale ambapo tunaona malaika wanaanza kumhudumia Yesu, lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Yohana 1 mstari wa 51 tunaona Yesu anamwambia Nathanaeli wa Kana, akamwambia kwamba utashangaa malaika wa Bwana wanashuka na kupanda juu ya mwana wa Adamu. Lakini 4, unaona tepu ya maji yakibubujika kwenye maisha yako, au unanawa unachota maji. Hii ni ishara ya wazi, au unaona ni maji ya mvua yanabubujika au yanakumwagikia. Hiyo ni ishara ya wazi ya baraka ya Mungu, lakini pia na kutakasika ili uweze kuwa ni nuru kwenye maisha ya hapa duniani, lakini pia uweze kuiona mbingu. 5, unaona unakula matunda yaliyoiva na unashangaa, au unamiliki miti ya matunda mazuri yaliyoiva, au unachuma matunda mazuri yaliyoiva. Matunda ni ishara ya baraka ya Mungu. Matunda ni ishara ya matokeo, nanyi mtawatambua kwa matunda yao. Lakini pia matunda ni ishara ya vipawa vya Roho Mtakatifu au matunda ya Roho Mtakatifu, na kuna matunda 9 ya Roho Mtakatifu: utu wema, furaha, amani na vitu kama hivyo. Lakini 5 unaona, amini 7, amini 6, unashangaa unavua samaki wakubwa. Ukiona unavua samaki wakubwa, ina maana ni nuru iko ndani yako. Unashangaa kwa sababu Yesu alikuwa na nuru ndani yake. Alipowakuta wakina Petro, Yakobo na Yohana wamevua samaki usiku kucha bila kupata kitu, akawaambia, wanangu, umepata kitoweo? Wakasema hapana. Akawaambiaje? Nenda upande ule wa kulia mkatwike nyavu zenu kilindini.
Walivyotwika nyavu zao kilindini, hapo hapo wakazidiwa na samaki, wakavua zaidi ya samaki 150, na jarife wakaanza kulivuta ufukweni, lakini ilikuwa limejaa sana, lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu hata kukatika haikuwezekana. Lakini mwisho unaona unavusha watu na gari na ndege na mtumbwi na meli ndotoni, kuwatoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo inakuwa ni ishara ya baraka ya Mungu, ishara ya nguvu ya utukufu wa Mungu, lakini pia ishara ya Roho Mtakatifu ambaye anakuwa amekutia nguvu uweze kusaidia mamilioni ya watu kutembea katika ushindi, lakini pia kupata matokeo makubwa. Ndoto ni ishara ya hatima, amini gari ni ishara ya hatima, lakini pia na meli na ndege ni ishara za hatima. Sasa zinategemea na zinatofautiana kulingana na kile ambacho unakiona kichombo gani umeoneshwa ndotoni. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya, uzidi kusoma neno la Mungu, uzidi kumtafuta Mungu, uzidi kuishi maisha masafi na matakatifu, uzidi kupenda kuomba na kukesha, lakini pia uzidi kuokoka zaidi na kumpenda Yesu zaidi kwa kuchukia na kuacha yale ambayo Yesu amekukataza uyaache na kufata yale ambayo anahitaji uyafanyie kazi. Kumbuka maisha ya mwanadamu yeyote ambaye hatojifunza kuijua sheria ya Bwana ambayo Yesu Kristo ameitoa kwa wanafunzi wake, ina maana hatoweza kuona utukufu wa Mungu. Kumbuka, unaweza kufanya mambo makubwa, unaweza kupata matokeo makubwa, na unaweza kuona mambo ya kushangaza. Mamilioni ya watu leo hawatembei na nguvu ya Mungu kwa sababu hawana uhusiano na Mungu na wanamtumia au wanamtafuta Mungu kama hirizi. Lakini leo ukianza kutengeneza ukaribu na Mungu, ukaanza kuwa na kiu na mambo ya sirini ya Mungu, utaweza kushangaa mambo makubwa sana unayafanya crazy. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.